Ndiwe uitengenezaye ardhi. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba namna ambavyo tunaweza tukazitumia siku hizi zilizobaki katika hekima ni katika namna ambavyo tutatumia muda wetu, namna ambavyo tutamuuliza Mungu atufundishe namna kutumia kila dakika, kila sekunde na kila siku inayopita mikononi. Unapomwambia Mungu akufundishe kuzihesabu siku zako, sio katika idadi hapo ulipo unajua siku zilizobaki, lakini ni katika namna ambavyo utaspendi siku hizo zilizobaki na kupata matokeo ambayo yatakufurahisha. Ukiendelea ku mstari ule wa 11 sura ya 65 Zaburi hiyo hiyo, sitaenda mbali sana, anasema umeuvika mwaka taji ya wema. Kwanza kabisa mwaka wowote unapoanza, Mungu ameuvika taji ya wema, taji ya wema. Maana yake kuna mema ambayo yanapaswa kuonekana kwa mwanadamu pale ambapo mwaka unaanza au mwaka unaisha. Na taji, unajua kwamba taji huwaga inatolewa mwisho wa kumaliza mwendo, ndio taji inatolewa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba Bwana ameuvika kila mwaka taji ya wema, lakini ukisoma mstari huo huo B anasema mapito yako yadondoza unono, thy pace gives prosperity, kwamba mapito yake Bwana. Lakini japokuwa Mungu ameachilia, kwa Mungu ametoa taji kwa ajili ya kila mwaka, lakini anasema mapito yako yadondoza. Unataka nikupe siri moja kwamba tukishindwa kutembea katika hekima ya kila siku ambazo zinapita mikononi mwetu, itakuwa ni vigumu sana sisi kupokea taji ya wema ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watu ambao watajiza.